Ni Jumaa karimu kwako wewe mtazamaji wa TBC Online ambaye unaendelea kutufuatilia kila siku kuhakikisha kwamba tunakuletea basi kile ambacho kinajiri katika vijio mbalimbali vya magazeti. Mimi ni Hamisi Olela, karibu sana, na leo nipo na Elias Kavira katika eneo hili la kuchambulia magazeti. Lakini kabla hajakwenda huko nikuulize kitu kimoja. Unaweza ukajua ndani ya pipa hili kuna nini? Ni pale kwenye kijiwe cha magazeti unaweza kupata nafasi ya kusoma na kuona yaliyomo kupitia vichwa vya habari. Hauruhusiwi tu kusoma mengi mpaka ndani kwa sababu lazima utoe kesh ili uweze kupewa. Sasa mimi nakupeleka kwenye vichwa vya habari. Mtanzania fikra ya kinifu, waraka kwa Katoliki wa umma na kupuliza, wataka wananchi kuheshimu mamlaka, viongozi wa hukumu kwa haki, siasa safi. Lakini kuna habari picha vile vile ikimuonyesha hapa Rugemalira aanza harakati za kujinasua, korona yazuia safari za umra Saudi Arabia. Uhuru wao wenyewe wameandika hapa Mkapa afichua mazito ya JPM, kiama chaja wasambazaji wa vitabu. Haya, zimebaki siku 17. Hawa ni TCRA. Kuna nini? Basi tafuta gazeti lako la Uhuru. Lakini vile vile gazeti la Nipashe lenyewe limeandika Saudi Arabia yawazuia waumini kuingia hija. Habari picha ikimuonesha Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir akizungumza na wanahabari kuhusiana na hilo. Rugemalira akubaliwa kuwasilisha hoja ya kuondolewa kesi ya uhujumu. Makinda afichua mbinu kufikia usawa kijinsia uchaguzi 2020. Haya, hapa ni Tanzanite, mahakama ya kubali hoja za Rugemalira. Madiwani wanyukana Bunda, ndio limeandika hivyo. Na nikiangalia hapa gazeti la Uhuru pande zake za michezo, Yanga Kabwili kikao kizito, Simba na KMC hapatoshi. Habari picha, mkurugenzi wa kampuni ya Look Limited waandaaji wa mashindano ya urembo Basila Mwanukuzi akiwa anaongea na waandishi wa habari. Haya, wakati wa uzinduzi wa mashindano ya Miss Tanzania. Ni katika kurasa zake za michezo. Lakini Tanzanite michezo anaandika KMC yajipanga kuiua Simba. Ndivyo hivyo. Lakini vile vile katika kurasa za michezo Mtanzania wenyewe wameandika Niyonzima avujisha siri, mtoto wa John Legend hapendi kupigwa picha. Haya, pata nakala yako basi uweze kufahamu mengi yaliyomo katika magazeti yetu siku ya leo. Mwana Sports, yeye anasema nini Mwana Sports? CEO Boko Luis 2 tutafunga booster kila mechi. Emael waambieni hao tukutane taifa. Hiyo ni mashinani hatari. Wapigwa mnada, yumo Pogba, Sanchez na Lingard. Mdukuzi auza barua pepe za Pep kwa paundi 100,000. Mwana Sports, tafute hilo uweze kufahamu mengi yaliyomo katika gazeti lako la Mwana Sports, gazeti la kimichezo. Na gazeti lingine la kimichezo hapa ni bingwa Yanga ndio kwanza wanaanza, Simba wabaya. Huku nyuma baba lao Guardiola wafunika Ferguson, Mourinho akizima Madrid. Zidane atamba picha haijakwisha, watapindua meza Etihad. Bana, ndivyo hivyo. Mimi nikushukuru sana kwa time yako. Alikuwa ni magazeti yetu ya leo katika kijiwe chetu cha Bamaga. Mimi ni Hamisi Olela, endelea kutazama kutufuatilia kupitia TBC Online. Moja kati ya mambo muhimu katika jamii yoyote, katika nchi na sehemu ambayo watu wanaishi ni miundombinu bora na miundombinu imara. Utanuzi wa barabara ni moja kati ya jambo ambalo linafanya miundombinu ya barabara na usafirishaji kuwa rahisi sana kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Barabara hii ya Bagamoyo ndio ambayo sasa inaendelea na utanuzi kuhakikisha kwamba watumiaji wa barabara hii wanaendelea kufaidika na kutumia muda wao vizuri. Hebu angalia jinsi mambo yalivyo sasa, wakati tukiendelea na sisi na kuchambua na kukuletea kile ambacho kinaendelea kufanyika katika nchi yetu ya Tanzania. Tanzania iliyo imara, Tanzania iliyo bora.